Ewe mwanamume mwenzangu, ukiwa na dalili hizi ujue tayari una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Dalili ya kwanza, kupoteza hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Dalili ya pili, kushindwa kurejea tendo zaidi ya mara moja. Dalili ya tatu, uchache wa mbegu. Dalili ya nne, maumbile kusimama na kuwa lege. Dalili ya tano, maumbile kusinyaa na kuwa madogo. Dalili ya sita, kushiriki tendo na kufika haraka kileleni. Ukiwa wewe ni mmoja kati ya watu wenye changamoto hii, wasiliana nami kwa namba zilizopo katika bio ili niweze kukusaidia.
Nimesoma katika social media kuna mtu kamuua mkewe na kisu kwa sababu amemuona online, na nakili tu kwa nilichokiona, lakini visa kama hivyo ni vingi. Sasa je, ukimpata mke wako ana chati mathalan, adhabu yake ni nini? Ukimpata mkeo yuko Facebook, nini adhabu yake? Ukimpata yuko huko kwenye tawasul ijtimai, mitandao huko, nini adhabu yake? Lazima tuwe karibu sana na haya maneno ambayo tunaambizana siku zote, ili tuweze kuzirekebisha zile ghadhab zetu zinapotokea. Mtume anahusia, anasema la taghdab, usikasirike, utaua. Na hata ili suala la kuwapiga piga wanawake, mwanamke unampiga kama yuko kwenye ringi ya boxing, kutoka pale macho yote yamevimba, haoni, akitaka kuona mpaka alitafute. Alafu ukiulizwa baadaye, mke wangu, ilikuwa hasira tu zile. Unafikiri maisha itakuwa business as usual kama kawaida kwa mkeo huyo? Unadhani atakuamini kama ilivyokuwa zamani? Unadhani mtaishi tena kama zamani? Hasira. Nilikuwa na mzee mmoja, alikuwa mzee mwenye busara sana hapa Unguja, akiitwa mzee Ali Himidi. Ali Himidi alikuwa akikaa Gulioni, Sheikh Yusuf anamjua sana, na alikuwa ni rafiki yangu kwa hakika. Sikuwahi kulia mimi katika vifo vya wazee na watu wengi waliokufa hapa kama nilivyolia siku alivyokufa mzee Ali Himidi, katika wazee wa mwanzo mwanzo msikiti wa Mabluu, zile darsa zetu. By the way, jana kulikuwa na kijana wetu hapa akitoa darsa. Nilipata mwaliko jana kwenda Dar es Salaam kufungua msikiti. Alikuwepo kijana wetu hapa mmoja ambaye aliendesha darsa. Ni katika zao la vijana ambao kutokea wadogo walikuwa wakihudhuria katika darsa zetu, mashaallah, wanakwenda vizuri. Hii ni furaha kubwa sana. But kumbe tunaweza tukaondoka na tukawaacha watu ambao wanaweza wakakamata kazi zetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie umri mrefu wenye siha na afya na amal. Mzee Ali Himidi alikuwa mmoja katika wale wazee ambao takriban wote wamefariki. Mzee Ali Hassan Mwinyi pia alikuwa akija, alikuwa ni rafiki yake, alikuwa na knowledge kubwa, alikuwa na hikma kubwa. Huyu mzee Ali Himidi aliwahi kunihusia mimi, akaniambia bora mke umkose kuliko kumpiga, bora umkose kuliko kumpiga. Hili neno siwezi kulisahau. Na subhanallah, yeye ndo alionipa ule msemo, anasema ingelikuwa dunia ni daladala ningeshuka nikangoja nyingine nikapanda, lakini ndo hiyo hiyo dunia, ukitaka utakuwemo humo humo, usipotaka ndo tunakwenda hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu amrehemu mzee huyu rahmatan wasia. Miaka mingi imepita sana, nafikiri zaidi ya miaka 10 tokea afariki, zaidi ya miaka 10. Basi katika hii mambo ya kupiga piga, niliwahi kuzungumza na rafiki yangu mmoja, nikamwambia mimi bora watu waniite bwege. Bwana juzi alitukanwa mno huyu, lakini kakaa tu kama bwege, tena akapigwa kibao kimoja kizuri. Hatukuwahi kusikia kama huyu mtu ni muoga kiasi kile. Bora niwe bwege hivyo Kuliko nianze kuzitii zile hasira ambazo zina kereketa kifua changu nipate hasara. Bora ile aibu. Saidina Hasan alikuwa akiambiwa ya ara almuslimin, ya ara almuslimin. Kuna mtu alikuwa akimwambia hivyo. Hasan ibn Ali ibn Abi Talib alikuwa na haki ya kuwa kiongozi nyumba ya Mtume, mtu ambaye alikuwa, lakini yeye alipopata uongozi akasema mimi siutaki, uchukue wewe, tuwaunganishe Waislamu badala ya vita, jeshi langu na lako, wote tuwaunganishe, watu wawe kitu kimoja. Kweli sote sisi tunapigania ni uongozi, mimi siutaki, nakupa wewe. Sasa kuna baadhi ya sapota wake wakawa wanamlaumu, wakimwona ambia, aibu ya Waislamu we, ya ara almuslimin, aibu ya Waislamu we, wewe ndio uliotutia aibu wewe. Baada sisi tumekusapoti uwe kiongozi, unasema hutaki, aibu ya Waislamu. Yeye alikuwa akiwajibu anasema al-aru khairun minan nar, al-ar afdal wa khair minan nar, sema aibu ni bora kuliko moto. Mimi nilichagua aibu badala ya moto. Kwa hiyo kuna wakati kweli kabisa unaona hapa moto huo unakuja, na hii hapa aibu hiyo inaninyemelea. Kati ya viwili hivi, ndugu yangu kijana, chagua aibu, usije ukachagua moto. Na hasira mara nyingi ndizo zinazotukaribisha katika moto. Ndio maana katika ausaf za watu wa peponi Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Fanyeni haraka sana, kimbieni mwende mkaipate pepo, upana wake ni kama mbingu na ardhi. Hiyo pepo imeandaliwa kwa wacha Mungu, kwa watu muttaquna. Allahumma ja'alna minhum. Alafu akaanza kuwadadavua, akawataja hao muttaqina ni akina nani? Alladhina yunfiquna fi sarrai wad-dharra, wenye kutoa mali zao kwa hali zote za wepesi na uzito. Kuna wengine ni watoaji kweli kweli, lakini mambo yakiwa mazuri, lakini vyuma vikikaza wanakwambia hapa hapatoliki hata shilingi sasa hivi, tusubiri labda mwakani. Alladhina yunfiquna fi sarrai wad-dharrai wal-kadhimina al-ghaydha wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Katika hizi sifa za hawa watu waliotajwa, watoaji wa mali, miongoni mwa ibada nzito kubwa ni kutoa pesa, ni kutoa pesa. Kuwa tajiri ni kitu kingine na kutoa pesa zako ni kitu cha pili. Sasa unapokuwa mtoaji, pepo ni yako inshallah, kwa kauli ya Allah. Tena unapotoa katika hali zote, bisarra au dharra. Walkadhimina alghaidh, Allah kawaingiza hapo na wale wenye kuzuia hasira zao. Jambo kubwa, watu wanakuita bwege kwa sababu tu umekimbia, na sio kila kukimbia ni kuogopa, sio kila insihab ni jubna au jaban. Mtu anakimbia muoga akakimbia, hapana. Insihab taktiki. Saa nyingine kukimbia ni technique, kukimbia pia ni technique. Khalid ibn al-Walid alipokwenda kulikuta jeshi la Warum 200,000, Vitabu vya history vinasema Khalid ibn Walid ana watu 3,000 tu, wamezidi kidogo au wamepungua kidogo. Mpinzani wake ana watu 200,000. Sasa wewe niambie, unaenda kukabiliana na watu 200,000, wewe una watu 3,000, hata 100,000 hamfiki. Unataka kupigana vipi? Nasema siku hiyo kakamata upanga, zilivunjika panga 8 mkononi mwake, zimevunjika. Watu walipigana mpaka wakawa wanajuana sura. Siku mbili tatu watu wanapigana mpaka huyu ndo yule yule wa jana. Akaja akaona hapa njia pekee ni kutumia insihab taktiki. Akaligeuza geuza jeshi lake, wale walikuwa nyuma akaweka mbele, walikuwa kushoto akaweka kulia, walikuwa kulia akaweka kushoto. Sasa kesho yake watu wakiingia vitani wanaona sura mpya. Mbona hawakuwepo jana? Wameleta watu, kuna ami nyingine imeletwa hapa, battalion, alafu wamewaficha wengine huko nyuma. Akamwambia, nyinyi wakati sisi tunaendelea na vita, nyinyi njoni kwa vishindo, wale farasi wenu wewe wanatifua vumbi na panga zenu zinamemetuka huko na makelele, na toeni takbira, muwe mnakuja mna approach katika viwanja. Yani anataka kuwahadaa kwamba linakuja jeshi lingine, tumeshatuma watu sasa, kama hawa wachache tumepigana leo siku ya ngapi, si wanakuja wengine, tutafanywa nini? Wale wapinzani wakaanza kurudi nyuma kidogo. Vile walivyokuwa wanarudi nyuma, na Khalid naye anakimbia, anawaambia jeshi, tunaondoka, hatubaki tena hapa, tunakwenda. Wale wanarudi nyuma wakifikiri kuna msaada wa majeshi, Khalid anasema mpaka Madina, stage ya kwanza, haturudi tena. Na kweli akaondoka na jeshi, kafika nalo kwa Mtume, angalau kuwaokoa wale wachache waliobaki. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata habari na watu wanawachokoza, wanasema ya firar, ya firar, wakimbizi nyinyi mmekimbia vita, tumepata habari mmekimbia vita. Mtume amesema si wakimbizi hawa, hawa ni wanajeshi shupavu. Na ndo akaitwa Khalid Saifullah al-Maslul. Asingeitwa Saifullah al-Maslul, angeitwa mkimbizi. Mtume kamuita Saifullah al-Maslul, wewe ni upanga wa Mwenyezi Mungu. Alipopata zile habari zake, wamekufa viongozi zaidi ya watatu. Zaid ibn Haritha amekufa, Abdullah ibn Rawaha amekufa, ami yake Mtume Jaafar ibn Abi Talib amekufa katika vita hivyo, vita vya Muta, vilikuwa vita vikali. Kiongozi wa mwisho ni Khalid, yeye ndo alofanya ujanja, kaliokoa jeshi, kata turudini, hatuwawezi hapa. Lakini insihab taktiki ni tekniki hii. Sasa na wewe pia katika hasira zako tumia technique. Kama huyu hapa ndugu yangu, wewe sijui kama haubebi vyuma kule nyumbani. Sasa mkeo akamwambia, kama we ni mwanamume kweli nipige uone, nipige. Kama hujanipige we hanisi. Alafu wewe ukasema, mimi unaniita hivyo, chukua hiyo na mivyuma yako unayobeba utaua. Alafu utaanza kuja kwa mashekhe, nifanye nini mimi sijakusudia, aliniambia kama mimi mwanamume kweli nimpige, na mimi mwanamume kweli. Sasa kila ukiambiwa hivyo wewe unapanda hasira. Wanawake ndo kazi zao, hata wakikutukana vipi, sema hewallah, hewallah bibi, hewallah, wewe si mwanamume wewe? Ndio, mimi mwanamke kama wewe, sawa. Hizo ni tekniki za kukimbia na ghadhab zako kuzizima. Bila hivyo utakuja kupata hasara na utupe na sisi rafiki zako na ndugu zako hasara na kazi kubwa, kwa sababu ghadhab na hiqdi ni madhara ambayo unayapata wewe na jamii yako ambayo unaishi nayo. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watu ambao wanasikiliza maneno na kuyafuata.
Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghithu wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina wa la ila ahadin min khalqika tarfata ayn. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Ashhadu an la
Ikiwa wewe ni mwanamme kuanzia miaka 18 na kuendelea na una changamoto za upungufu wa nguvu za kiume, huwezi kushiriki tendo, huna hamu ya kushiriki tendo, unafika haraka kileleni, huwezi kurejea tendo zaidi ya mara moja, nitafute. Nitafute, naweza kukusaidia. Kwa ushauri na matibabu unaweza kunitafuta kwa namba za simu zilizopo katika bio ili niweze kukusaidia.